Mtoto na dada yetu Clara Wilfred Kimati mnamo mwezi Disemba 2024 alitoka shule vizuri na alipofika nyumbani alishambuliwa kwa kisu sehemu mbalimbali za mwili wake na kijana anayesadikiwa kuwa ni mfanyakazi katika familia alikokuwa akiishi. Alipelekwa katika hospitali ya KCMC kwa matibabu. Mnamo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025, mpendwa mtoto wetu na dada yetu Clara alifariki dunia kutokana na majeraha hayo. Amefariki akiwa na miaka 21.
Clara alitazamiwa baadaye aje awe mtu katika familia hii, asaidie familia hii, lakini basi Clara yuko hapa amepumzika usingizi wa milele. Sisi kama familia, zawadi kubwa ambayo tunaweza tukampa mtoto wetu ni sala. Zawadi kubwa ambayo tunaweza tukampa mpendwa wetu ni sala. Kumbe wapendwa familia ya Mungu, jambo la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mpendwa wetu, na tunapomshukuru Mungu pia tunamuomba Mwenyezi Mungu amrehemu mpendwa wetu, Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Clara amekufa akiwa anatetea utu wake, the identity and the dignity. Clara amekufa akiwa anatetea utu wake. Tunamshukuru Mungu kwa ujasiri wake, lakini tunapomshukuru Mungu pia tunamwombea pumziko la milele mbinguni. Clara ametetea utu wake, ni katika hali ya kutetea utu wake ndipo akapoteza au amepata majeraha yaliyopelekea kupoteza maisha yake. Clara alitazamiwa baadaye aje awe mtu katika familia hii, asaidie familia hii, lakini basi Clara yuko hapa amepumzika usingizi wa milele. Sisi kama familia, zawadi kubwa ambayo tunaweza tukampa mtoto wetu ni sala. Zawadi kubwa ambayo tunaweza tukampa mpendwa wetu ni sala. Kumbe wapendwa familia ya Mungu, jambo la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mpendwa wetu, na tunapomshukuru Mungu pia tunamuomba Mwenyezi Mungu amrehemu mpendwa wetu, Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Clara amekufa akiwa anatetea utu wake, the identity and the dignity. Clara amekufa akiwa anatetea utu wake. Tunamshukuru Mungu kwa ujasiri wake, lakini tunapomshukuru Mungu pia tunamwombea pumziko la milele mbinguni. Clara ametetea utu wake, ni katika hali ya kutetea utu wake ndipo akapoteza au amepata majeraha yaliyopelekea kupoteza maisha yake, kwa sababu alimkatalia yule mhalifu, na ndiyo maana haya yote yakatokea.